Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe kwenye masuala ya uchumi, biashara, mafanikio na kuwa nyota hapa duniani. Sasa leo mada ya leo inasema hivi kwamba mteja kabla ya kununua kitu chochote kwako anapitia hatua hizi tano. Ukiona mteja amekuja kwenye biashara yako, ni kazi, ni huduma, au amekuja kwenye kampuni yako, kwenye shirika lako, kabla ya kupata huduma au kabla ya kununua chochote anapitia hatua hizi tano. Cha kwanza, anatambua anahitaji nini. Kwanza lazima tunasema ni need recognition. Anatambua anahitaji nini. Hicho ni process ya kwanza. Process ya pili, anatafuta taarifa. Ndio maana unaweza ushangae mteja kabla ya kuja hata kwenye biashara yako, kwanza atazunguka, ataulizia hichi kinauzwaje, kinauzwaje. Unashangaa yuko tayari kupita hata maduka matano. Lakini kitu cha tatu, anatathmini mbadala yake au mbadala wake, alternative. Na hapa sasa sana hapa wengi ndo wanapofeli, kwamba kwenye kutathmini mbadala wake lazima uwe ni mbadala wake. Nikiwa na maana gani? Kwa sababu mteja anapokuja kununua, unaweza ushangae alienda kwa watu labda watatu, sita au hata 10. Sasa akishawapata wale, anaanza kuangalia kati ya wale wote sehemu gani ambayo inafaa. Sasa ili aweze kupata sehemu inayofaa na uwe ni mtoa huduma ambaye utakuwa ni mbadala wake au utakuwa ni alternative, utakuwa ni suluhu lake, lazima uwe na sifa hizi. Kwanza, bidhaa na huduma unazozitoa lazima ziwe nzuri, lakini ataangalia sifa zako ni zipi. Je, ni mtu ambaye ulishawahi kuwatapeli watu au ni mtu ambaye huwa ni mwaminifu? Ni mtu ambaye unauzaga bidhaa ambazo ni original au unauzaga hata feki? Lakini pia ataangalia na bei zako pia. Je, bei yako ni affordable, ni nzuri? Issue ya bei, muda mwingine kuna mwingine ataangalia labda kama ni bei kubwa basi kitu kitakuwa bora, lakini kama bei ndogo basi labda huyu anauza feki. Au mwingine atatafuta kwamba ataangalia bei hiyo ni bei ya chini ambayo itakuwa ni nzuri. Lakini pia anaangalia urahisi wa kupata ile huduma. Je, kwenye kumpa huduma uko sharp? Kwa sababu kuna watu, kumbuka, muda wao unakimbia. Ndio maana unashangaa mteja anafika kwenye biashara yako akiona hauko makini, hauko sharp, anatoka anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana inapokuja swala la biashara, hutakiwi kujiona, hutakiwi kujivutavuta, hutakiwi kujiona wewe ni bora zaidi ya watu wengine, hutakiwi kuwa na kiburi na majivuno, unatakiwa kuwa na heshima, unatakiwa kuwa sharp, unatakiwa kuwa na customer care, unatakiwa kuwa ni mtu ambaye yupo flexible. Lakini kitu cha nne anachonunua, ananunua uamuzi wa kununua. Sasa hapo ndipo anachukua hatua. Hapa ameshaona alternative, ameshatafuta taarifa, ameshajua anataka nini. Sasa hapo ndipo anaamua kununua. Na hapo ndipo sasa anafanya maamuzi ya kutoa pesa yake kununua. Baada ya hapo anatathmini baada ya kutumia. Je, baada ya kutumia ile huduma yako imempa matokeo au imemharibu? Kwa mfano unauza vipodozi, umemshawishi sawa, akakuelewa, akanunua. Lakini je, baada ya kumuuzia amepata matokeo gani? Mazuri au mabaya? Ndio maana unakuwa unatakiwa unapotoa huduma itoe kwa usahihi, unapotoa huduma itoe kwa kuzingatia ubora, unapotoa huduma itoe kwa kuzingatia kwamba je, ungekuwa wewe umefanyiwa ingekuwaje? Kuna watu wengi kwenye biashara tunafanya utapeli. Kuna watu wengi kwenye biashara hatukonsidi wale wateja wetu, tunahisi tumeshauza, tumeshapata hela. Ni kweli umepata hela, lakini je, yule mteja umemtengeneza aje awe ni mteja wa kudumu au apeleke taarifa njema kwako? Ndio maana nakuwa nashangaa watu ambao unafanya biashara, unawajibu watu vibaya, muda mwingine unawatapeli watu, au muda mwingine unawauzia bidhaa feki ambazo hazina matokeo, zinakuja kuwadhuru na kurudia, mnaanza mabishano. Kwa hiyo ili dunia hii uweze kufanikiwa, unahitaji ujue namna ya kuuza chochote na kujua mteja kabla ya kununua anahitaji nini, ili uweze kumwandalia mazingira rafiki, taarifa rafiki, na ili uweze kupata matokeo rafiki na rahisi na kirahisi mno. Mimi naitwa Apostle, ningependa usiache kufuatilia darasa letu la masuala ya uchumi, biashara, mafanikio na kustawi.
Nimejipanga kwa jina la Yesu kukupa elimu itakayoweza kubadili hatima kubwa ya maisha yako. Je, una changamoto kwenye nini? Unataka uondokane na hasara kwenye nini? Je, ni kwenye uchumba, kwenye mahusiano, kwenye maumivu ya mapenzi? Je, ni mtu ambaye una changamoto ya kiuchumi, ya kufanya mambo makubwa, ya kwenye uongozi, ya kwenye utawala, ya kwenye kampuni, shirika? Una changamoto gani ambayo inaharibu maisha yako, biashara zako na hatima yako? Je, ni mtu ambaye unahitaji kupata matokeo kwenye field ya imani, kutembea na uhakika wa kimungu kwenye maisha yako, kujua tafsiri za ndoto, kujifunza namna ya kutafsiri ndoto, kujua Mungu amekuitia kufanya nini, una kipawa gani, una hatima gani, una kusudi gani unakuja kutimiza hapa duniani. Ni nini kinakutesa kwenye maisha yako? Nakupa uhakika yote yanawezekana leo ukiamini. Utashine, utakuwa ni nyota inayong'ara hapa duniani. I love you so much. Jesus loves you. In Jesus' name. Amen. Shalom.